Wakati mwingine babu yetu anamfokea dadi yetu mbele yetu, ana adabu, sio civilized grandpa, wanaongea Kiingereza. Akuchukue wewe dadi akupeleke kule kwenu ndo mkakugombane, anagombana na wewe hapa nyumbani kwetu. Huyu babu hana adabu. Nawaambiaga babu, jifunzeni kuishi na hawa watu. Hawa watu hawajuagi hizo mambo, sijui mila mila hizo habari hawana. Wanafundishwa kuwa raia wa dunia, hawafundishi kuwa raia wa kabila. Unaenda kwenye nyumba za watu unaanza kumwambia mambo yako ya makabila, unajua kule kwetu, wanakuangalia. This guy is not, wanapiga Kiingereza. Watoto wa leo wana self autonomy kubwa, wako wadogo na miaka 5.